Yafuatayo ni mambo 7 za kukufanya kuwa jasiri kila siku. Sababu ya kwanza, usisikilize sauti ya ndani inayokuambia kuwa wewe hauwezi kufanya jambo fulani, bali unapaswa kusikiliza sauti inayokupa nguvu ya kuendelea mbele zaidi kuwa wewe unaweza. Usimsikilize mtu yeyote ambaye anakuvunja moyo na kukurudisha nyuma kuwa wewe huwezi, bali unapaswa kuendelea mbele. Unapaswa kuendelea mbele kila siku bila kujali sauti gani inakuvunja moyo. Cha msingi tu uwe unafanya jambo sahihi. Na sababu ya pili, basi jihamasishe mwenyewe kuwa unaweza na jiwazie yaliyo mema. Unapoona kuna mawazo mabaya ya kukuvunja moyo, unapaswa kuyakataa na kuwazia yaliyo mema. Kila siku fikiria na ukiri mambo mazuri kwa ajili yako. Kumbuka, jinsi unavyojiona ndivyo inakuwa. Kataa kujiona kuwa wewe huwezi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, lakini moyo wake haui pamoja naye. Hiyo ni Mithali ya 23 ile sura ya mstari wa 7. Lakini namba 3, jikubali wewe mwenyewe. Hii itakusaidia wewe kuacha kujiwazia mambo au mawazo mabaya. Itakusaidia kufanya mambo yako kwa kujiamini zaidi. Huna sababu yoyote ya kujidharau katika dunia hii. Weka hatua mbele, maana hakuna mtu mwingine kama wewe. Namba 4, pata muda wa kutafakari mambo mazuri ulio nayo ambayo yanakufanya ujikubali. Hii itakusaidia uwezo wa kujiamini kuwa unaweza na kuto kujidharau. Pale mambo ambayo Mungu ametenda mwenye kwenye maisha yako na pale mbali amekutoa, inatosha kabisa kujikubali na wewe kuendelea mbele. Usijidharau hata kidogo, wewe ni mtu mkuu. Namba 5, kubali kuwa makosa na kushindwa kwa hapa na pale ni sehemu tu ya maisha. Kushindwa sio shida, na unapaswa kujifunza katikati ya kushindwa ili uweze kufanikiwa. Makosa yanakufanya usikosee tena, hivyo usiogope na usikubali kutawaliwa na mambo yaliyopita kiasi cha kukushikilia, bali unapaswa kutazama mbele zaidi, wapi unaenda. Lakini namba 6, basi wajali wengine. Kumbuka, jinsi unavyowajali wengine ndivyo ambavyo unajijali wewe mwenyewe, na ndio ambavyo na wao watakujali hivyo hivyo kwa kiwango hicho hicho. Hivyo mbegu hii unayoipanda ya kuwajali wengine itakurudia wewe mwenyewe. Kumbuka, upandacho ndicho utakachovuna. Namba 7, mtegemee Mungu katika mambo yako yote. Kumbuka, Mungu ndiye chanzo cha kila kitu. Ukimtegemea mwanadamu utalaaniwa. Mfanye Mungu wako awe chanzo chako cha kila kitu. Basi nikutakia afya njema. Bye bye.